Katika utiaji saini wa mradi wa HEET, mradi wa mageuzi ya uchumi kati ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, vyuo vikuu pamoja na taasisi mbalimbali, hatimaye Profesa Adolf Mkenda, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, amewataka wakuu wa vyuo vikuu kuhakikisha wanasimamia ipasavyo fedha hizo kwenye ujenzi wa kampasi kwenye mikoa iliyopangwa.
Shukuru sana Benki ya Dunia. Nawashukuruni sana kwa mkopo huu ambao tulisaini, ambao ni mkubwa. Mimi napenda kusema ni takribani shilingi trilioni 1 au vipi? Takriban shilingi trilioni 1 ambayo itakwenda kuleta mageuzi makubwa sana katika elimu ya juu na katika utoaji wa huduma ya elimu. Na mkopo huu umelenga kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia utoaji wa elimu ya juu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kutekeleza hilo. Benki ya Dunia nakushukuruni sana na kuomba mwakilishi kuwasilisha shukrani zetu. Na ndio maana wakuu wangu wote wa vyuo naombeni tusimamie hizi hela vizuri. Tayari tunaanza kuongea na Benki ya Dunia kwa jambo jingine, na kwa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nadhani tutafanikiwa. Sasa tusipofanikiwa, labda sisi tuwe tumeshindwa kutekeleza huo mradi vizuri. Kwa hiyo huku tunakwenda tunahitaji spidi ya hali ya juu. Kati ya mabadiliko yaliyofanyika kwenye mradi ni kutawanya campus za vyuo vyetu katika mikoa mingine ambayo ilikuwa haina campus hizo. Tutakuwa na mikoa 14 ambayo sasa tunaenda kujenga campus huko.
Kwa upande mwingine, Profesa Mkenda amesema kuwa mradi huo unaenda kujenga miundombinu pamoja na kufundisha wahadhiri nje ya nchi, hivyo wakuu wa vyuo wahakikishe wanawapeleka wahadhiri kwenda kusoma nje ya nchi kuongeza maarifa zaidi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Vyetu go international. Go international. Kuna fedha za scholarship zipo kwenye mradi huu. Tumejitahidi kuzilinda. Na ndio maana Mole linavyokuona na furahi. Kwa sababu as a private sector wanajitahidi kupeleka vijana wetu kwenda nje kupata exposure. Karibu sana. It's something we want to do. Tunataka watu waende international wakasome. Wakuu wangu wa vyuo mko hapa. We want tujitahidi asibaki mhadhiri aliyesoma degree ya kwanza, ya pili, ya tatu chuo hicho hicho kimoja, wala nchi hiyo hiyo moja. Tutadanganyana, tutashuka chini. Tutafute vyuo bora. Hizo hela zipo, katibu mkuu huyu hapa, yeye ni mtawala anajua. Tuhakikishe kwamba tunapeleka watu kwenda kusoma. Pelekeni watu sabatiko nje wakaangalie vyuo vingine vinafanya nini. Nendeni kwenye international conferences mkapresent papers. Fungueni milango tupate wahadhiri kutoka nje kuja, hata visiting lecturers.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe amefafanua madhumuni ya mradi huo.
Wanaosubiri mradi huu kwa hamu. Kwa maana hiyo, sisi tusiwe kikwazo cha wao kufaidi jitihada za serikali yao kwa kutumia wadau mbalimbali wa maendeleo. Ni vema waratibu wa miradi wawe na mawasiliano ya karibu. Waratibu wa miradi walioko kwenye taasisi wawe na mawasiliano ya karibu na waratibu wa mradi walioko wizarani kwa upande mmoja, lakini pia tuna focal points upande wa Benki ya Dunia. Kwa maana hiyo, hakuna sababu kwa nini mtu ukwame na jambo unashindwa kulifanya alafu umenyamaza, wakati ungeweza kutoa taarifa, labda jambo hilo lingeweza kutatuliwa. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba wizara tupo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Global Link Education Abdulmalik Molel amewahakikishia wakuu wa vyuo vikuu kuwa wapo tayari kuwasaidia wahadhiri wanaotaka kwenda kusoma nje ya nchi kwa kuwaunganisha na vyuo mbalimbali watakavyohitaji.
Global inachoweza kuwasaidia serikali na kusaidia wakuu wa vyuo katika kutimiza malengo yao kwa watakaohitaji kusoma nje. La kwanza, inawezekana pesa ikachelewa kutoka. Wakuu wa vyuo ni wahakikishie yeyote mkuu wa chuo anayehitaji mhadhiri wake kusoma nje, na sisi tukatumika as consultant kuwasaidia. Kwanza, msihofie suala la lazima pesa itangulie ndiyo nafasi ya chuo kikuu ipatikane. Hapana, tutatoa admission, tutafanya visa process. Siku yeyote fedha itakapokuja, hata kama ni next 6 to 1 year, mtakwenda kusoma na mtasoma kwa guarantee letter tu ya serikali. Sio lazima fedha itangulie katika jambo hilo. Lakini la pili ni swala la gharama yenyewe. Experience yetu kwa miaka 14 15 sasa, kuna vyuo vikuu mnaweza kuwa mmepata admission vya nje ya nchi. Unaweza ukaamini chuo kikuu kile cha admission ya paundi 20,000 basi ndiyo gharama yake. Kwa experience ya sisi wa Tanzania na tuliobobea katika kazi hii, kuna uwezekano, mheshimiwa mgeni rasmi, kufanya bargaining na vyuo vikuu hivyo ili waweze kutoa punguzo maalum kwa wahadhiri wetu, kwa sababu haendi mmoja wala wawili. Nitoe mfano mdogo. One of the university ya Uturuki, school fees ni dola 35,000. Global Education Link tunapewa kwa dola 14,000, isipokuwa ndani humo watu wanalipa dola 35,000 na ni miongoni mwa top 16 best university in the world. Lakini nje ya Uturuki, Uingereza, Canada, Australia, UK, Malaysia, ukitaka kuleta wahadhiri kusoma ile Europe, either ni Poland, ni Georgia, unataka Hungary, unataka Germany, unahitaji Ufaransa, inawezekana kuna elimu ya ziada itakayohitajika ili tuweze kushauriana kufikia malengo kwa haraka. Niweze tu kuwaambia wakuu wa vyuo vikuu na wale wadau ambao ni wahadhiri wanaotaka kwenda kusoma, nafasi za vyuo hivi kwa projekti hii ya HEET, tunaweza kupewa nafasi kwa gharama nafuu, tunaweza kupewa nafasi bila kusumbuliwa kuambiwa tangulizeni fedha kwanza. Tuna uwezo wa kupewa garantia ya processing ya visa na monitoring na utaratibu, swala la evaluation linaweza kufanyika na serikali ikaendelea kupata ripoti ya time to time, nani yuko chuo kikuu, ni kweli anaendelea na masomo ama tayari amekwisha ishia njiani.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.